Rahisi ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo isinasi ile taarifa, yani ishindwe kuitambua damu kuwa ina mzigo aina yoyote ile. Kwa waliokuwa positive wamechelewa kupata mafanikio haraka, lakini wengine wamepata mafanikio lakini wamechukua miezi miwili, mwingine miezi mitatu, mwingine mwezi mmoja, inategemea na ile protini iko kwa kiasi gani, haipo kabisa au ipo na ipo kwa kiasi gani. Kwa kuwa watu wengi uwezo hawana wa kuweza kupima kutokana na kipato sio rafiki na uelewa na kadhalika, itulazimu lazima tutafakari kwa kina ni namna gani ya kupenyeza au kuongeza kitu fulani kitachokwenda kuleta usahihi au lugha nzuri sijui ni ipi, lakini kutupa jawabu kwa watu wote wataotumia dawa hii waweze kupata jawabu stahiki. Kwa tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, na hasa kwa watu wa sukari. Watu wa sukari watapata majibu yao kwa haraka sana. Zaidi ya wiki moja sukari itakuwa imekauka sana, yani imepona, imepata jawabu. Si hatuwapingi wataalamu wengine au maprofesa wengine, hatuwapingi. Kuna Waingereza na watu wengine wanasema kabisa ukiwa positive, yani ukiwa na sukari huwezi kuwa, ya utaendelea kuwa na sukari maisha yako yote. Hatukatai, ni uelewa wa mtu. Uelewa wa mtu, watu wanaelewa hivyo na wanachokifanya wanasema kongosho haiwezi kufanya kazi yake kama ilivyokuwa inafanya zamani. Kwa hiyo sukari inaingia kwenye damu, kwa hiyo kinachofanyika ni kutumia dawa ya kuishusha ile sukari kutoka kwenye damu ili iwe hali ya kawaida. Ni mitazamo, hatuwezi kupinga mtazamo wa mtu hata kidogo, lakini sisi tunaamini tafiti yetu tuliokwenda kuifungia mkoani Kigoma na kukaa na mzee huyu ambaye alikuwa anajibu hoja na maswali yangu ambayo nilikuwa namuuliza, tumepata jawabu kuwa inawezekana protini zikarejeshwa katika mwili na mwili ukafanya kazi yake upya na neno lile likawa halipo. Kwa hiyo watu waliokuwa wanapata tatizo huku wanaweza tukazungumza nao tukawapatia ufumbuzi na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya machache kujibu hoja hizo. Safari yangu ya mkoani Kigoma nilienda kukaa na watu ambao nilikuwa naamini akili zao zenye kukua na wana uwezo mzuri wa kutambua na uwezo kuvumbua kitu kama hujui siri ya mahesabu. Siri ya mahesabu ndo anafanya mimi niongee na mtu yuko Omani, niongee na mtu yuko katika Marekani na kadhalika. Na kama huna uwezo wa kufanya mahesabu, unawezaje kugundua ni kitu gani uongeze katika kitu fulani ili uweze kupata jawabu fulani? Kama hujui.